Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto kama president wetu. Na tumesema hivi, 2027 watu wa Nairobi, sisi na shindagwa na kura ambaye haijazidi 50,000. Tunataka sisi pale Nairobi governor wa kwanza awe ni Mkikuyu, awe ni nani, awe ni nani, lakini awe mtu wa Mount Kenya region. Tumepigia wengine kura. Sisi ndio tulichagua Sonko, watu wa Mount Kenya. Juzi tulikuwa pale, mimi nikiongoza kwa UDA, tukachagua Sakaja. Saa hii amekukosea heshima wewe, na sisi ametukosea heshima kama Mount Kenya region. Aling'oa watu wetu wote kazini. Tunataka wakati ya 2027 hiyo communities wale wengine waturudishie shukurani. Ona ithuĩ tucokerio ngatho o ũrĩa twacokeirie Ruto, na ithuĩ Nairobi tucokerio ngatho na gĩtĩ kĩa gavana. Koguo andũ a mwena ũyũ, inyuĩ mũngĩũka kũhũra kura kũrĩa, mũmenyage gĩtĩ kĩa Nairobi kĩ bata mũno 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 harĩ andũ a kĩrĩma, na koguo nĩ ndamwĩra tafadhali hĩndĩ ĩyo yakinya mũgoka tuwe kura gũkũ Nairobi nigetha tu protect Nairobi, ona ũgotonie mũndũ ũrĩa ũgacagũrwo akorwo nĩ Mũgĩkũyũ witũ, mũndũ wa Mount Kenya region. Kitu ingine, Bwana Deputy President, sisi wewe ndio mkubwa wetu saa hii, na sisi hatutaki kuona ukiwa mistreated ama disrespected. Sisi tunataka upewe heshima, kwa sababu heshima yako inaoneshana heshima ya Mount Kenya region. Ile kitu tunasema kwa sababu tunajua wale tunapigana nao, tunashindana nao, sio watu wachache. Wengine wao ni wajanja, wengine wao hata ukora wako naye ndani yao. Sisi tunataka kwanza tuungane kama one mountain, na sisi tunataka tukienda 2027, mwito wa watu wa street, mimi nikiwa kwa street, ni kitu moja. Sisi tukuwe na candidate mmoja wa kiti ya president ambaye atanegotiate na wale wengine kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sisi tu hapana taka kuenda vile tulienda last time. Tukishikana na mtu lazima kuwe maandishi, tutapata hii na tutapata hii na tutapata hii. Maneno ya kubahatisha tena hatutaki. Point number 2, mimi nikiwa Nairobi tumesikia aibu kubwa sana kuona watu wetu wamebomolewa manyumba. Watu wengi sana wa Kikuyu, watu wa Mount Kenya wamebomolewa manyumba yao ambayo wameishi muda mrefu sana huko Nairobi. Sisi tunahuzunika sana na watu wengi, sisi 100% tume lose confidence na hii serikali. Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto kama president wetu, kwa sababu yale manyumba ambayo watu wamekuwa nazo for 40, 30 years ambayo wako na title, wamekaa pale, wameng'olewa kwa manyumba yao. Watu wengi sana have become destitute, hawana pahali ya kuenda. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Kenyatta aliwawacha pale, Moi aliwawacha pale, Mheshimiwa Kibaki aliwawacha pale, Bwana Uhuru aliwawacha pale. Nini hii imeonekana na hii serikali ambayo imekuja kung'oa watu wetu? Na tumesema hivi, 2027 watu wa Nairobi, sisi na shindagwa na kura ambaye haijazidi 50,000. Tunataka sisi pale Nairobi governor wa kwanza awe ni Mkikuyu, awe ni nani, awe ni nani, lakini awe mtu wa Mount Kenya region. Tumepigia wengine kura. Sisi ndio tulichagua Sonko, watu wa Mount Kenya. Juzi tulikuwa pale, mimi nikiongoza kwa UDA, tukachagua Sakaja. Saa hii amekukosea heshima wewe, na sisi ametukosea heshima kama Mount Kenya region. Aling'oa watu wetu wote kazini. Tunataka wakati ya 2027 hiyo communities wale wengine waturudishie shukurani. Ona ithuĩ tucokerio ngatho o ũrĩa twacokeirie Ruto, na ithuĩ Nairobi tucokerio ngatho na gĩtĩ kĩa gavana. Koguo andũ a mwena ũyũ, inyuĩ mũngĩũka kũhũra kura kũrĩa, mũmenyage gĩtĩ kĩa Nairobi kĩ bata mũno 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 harĩ andũ a kĩrĩma, na koguo nĩ ndamwĩra tafadhali hĩndĩ ĩyo yakinya mũgoka tuwe kura gũkũ Nairobi nigetha tu protect Nairobi, ona ũgotonie mũndũ ũrĩa ũgacagũrwo akorwo nĩ Mũgĩkũyũ witũ, mũndũ wa Mount Kenya region. Mwathani amũrathime mũno nĩ gũtĩĩa Kiengei is my friend, na inyuothe Muikare na thayũ na we Gachagua ndũkagũagũe o ũguo ũrũgamĩte, nĩwona andũ othe marauga ũrũgame o ũguo na me thutha waku. Koguo ithuĩ nĩ twĩre Ruto tondũ ndũnacũcokeria asanti ĩrĩa twagũcokeirie tũkĩhũrwo tani ngĩrutwo kinya obici ya gavana nĩ ũndũ waku, nawe ũmenye nĩ tũkugĩire kwa heri 2027 kura citũ ndũgaciona rĩngĩ, hiyo tumekataa.
Telling the president, the only way to guarantee that there is going to be peace in this country after every election is if you retire with Raila Amolo Odinga. Mwende nyumbani pamoja. Then that is a sure guarantee. That is a sure bet ya kwamba sababu nani anafanyanga watu wapigane Kenya hii? Si ni Raila? Nani anakataanga uchaguzi? Do we need a document?
Faidi watu wa Nyamira County, tuhakikishe ya kwamba dunia hiyo inasonga mbele. Nyamira tumekubaliana? Nyamira tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana, nione kwa mkono. Wale tumesema tumekubaliana. Hata mambo ya university hatujakubaliana. Tumekubaliana mambo ya university? Tumekubaliana mambo ya barabara tujenge, ya shule tujenge, ya stima tuunganishe, ya barabara tujenge, ya affordable housing tuendelee, na ya university tuendelee. Hebu nione wale wanasema tumekubaliana hiyo maneno. Basi mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi.
Huyu Rigathi Gachagua, let Rigathi Gachagua go. He is not a leader of Mount Kenya. He was elected to become the leader of Kenya, not Mount Kenya. So when you pull back the deputy president of Kenya, na nyinyi viongozi wa sehemu hii, mnaenda kumleta kutoka Kenya mzima, mnakuja kumfanya akuwe ni kama deputy president ya Mathira. Mnamkosea yeye heshima na mnakosea Wakenya heshima kwa sababu wako na naibu rais yao. And I want to warn you people of Nyeri. When William Ruto was the deputy president of the Republic of Kenya, alikuwa anakuja kutembea huku na viongozi hawa wote including Rigathi Gachagua. Sisi tumesema muachilie Rigathi Gachagua, sisi tutembee na yeye Coast, tutembee na yeye Northeastern, tutembee na yeye Rift Valley, aunganishe Kenya. Nyinyi mnarudisha nyuma ati akuja aunganishe Mount Kenya. Hiyo ni kazi ya huyu Kahiga, yeye ni chairman ya magavana yote ya Mount Kenya. Wewe anafanya mambo yako ya kuunganisha Mount Kenya, mambo ya aspirants nini?
Lazima tuambiane ukweli. Mimi ni Mkale kabisa, Mkale original. Mimi nataka tu niwaombe ya kwamba hakuna hata kitu ingine. Dawa ya hii nchi, na munisikize vizuri, kama wewe ni wa Kenya Kwanza, kama wewe ni wa ODM ama wewe ni wa nini, dawa ya hii Kenya ni kusupport Raila Amolo Odinga 100%. Ile siku tutaenda maandamano, na munisikize vizuri, watu kutoka Mount Kenya mjitokeze, twende barabara. Wale watu kutoka Eldoret tunaingia barabara. Kama mnafikiria bado tunacheza, mngojee hiyo siku. Hata nimetaka nimwambie Raila, umechelewa sana, unangojea nini? Tangaza hii mambo, tuende kesho barabara. Okay, kwa majina naitwa Peter Kipkurui Arap Korir. Mimi ni mkaazi wa hapa Nakuru na ninataka kusema maneno mawili peke yake. Na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, nataka unisikize vizuri sana. Pia nataka kama itawezekana, Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga, nataka unisikize vizuri sana. Ruto, ulikuja hapa Nakuru, uliomba kura, ukatudanganya ya kwamba unaenda kufanya what we call bottom up. Nataka nikuulize swali, Mheshimiwa Rais. Ulisema bottom up, unataka kusaidia watu kuanzia chini. Ni bottom gani, Mheshimiwa Rais, ambapo saa hizi bei ya sukari imekuja 200 na kitu juu? Bei ya unga ni shilingi ngapi, Mheshimiwa Rais? Wewe ulizunguka Kenya hii na matusi mingi sana. Sisi tulikuheshimu na tukakupea kura jamii zote, lakini saa hizi umetutesa, Mheshimiwa Rais. Nataka nikuulize swali, na kama unanisikia Mheshimiwa Rais, nataka kabisa ujibu wa Kenya, hata usinijibu. Sisi tulikupigia kura Kenya mzima. Saa hizi umezunguka Kenya mzima ukipiga kifua ati unataka kupitisha ile kitu tunaita financial bill. Unataka kugandamiza Mkenya. Ukasema mama mboga, ukasema sijui watu wa bodaboda. Saa hizi watu wa bodaboda ndio unawalazimisha walipe 3% Ya mshahara yao ama hatujui hata inatoka wapi, ukuje ukajenga nyumba. Unajenga nyumba na hakuna kitu kwa tumbo. Mheshimiwa Rais, hiyo ni makosa kubwa sana. Na ninataka nikukumbushe Mheshimiwa William Ruto, pale United States of America, Mheshimiwa Donald Trump aliongoza, lakini baadaye alifanyiwa nini? Alienda nyumbani. Sisi kama Wakenya hatuwezi tukadanganywa tena, tuko na akili. This time round we are going to revisit hii maneno, Mheshimiwa Rais. Pia kama Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga ananisikiza, sisi tuko nyuma yako raundi hii. Siasa ya ukabila katika nchi yetu ya Kenya tumekataa. Tumeona ile kazi Raila Odinga amefanyia nchi hii, ametetea, ametetea na anaendelea kutetea. Mimi nataka nikushukuru Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga, na nisipokukupea kitu Mwenyezi Mungu atakupea kitu. Lazima tuambiane ukweli. Mimi ni Mkale kabisa, Mkale original, lakini sukari saa hizi mimi nanunua na 200. Kwani William Ruto ananisaidia nini? Hakuna kitu ananisaidia. So lazima tuambiane ukweli, sisi wote tunateseka hapa kaunti ya Nakuru na Kenya kwa mjumla. So maneno ya kupiga kura kwa sababu ati yule ambayo hako huko juu anaomba kiti, wewe ati sasa ati yeye wewe ni Mkale na mwenye anaomba ni Mkale, ama juu Raila anaomba Mjaluo mpigie? Hapana. Na lazima tuseme jinsi ilivyo. Na ile wakati this time round, na munisikize vizuri, hata Western wanisikie, mpaka Nyanza wanisikie vizuri. Hii maneno tunasikia tunaenda barabara next week kama sijui ni lini, sisi wote Kenya mzima tunafanya nini? Tunaingiliana mpaka Rift Valley mzima tutaenda barabara, kwa sababu sisi tunanunua unga bei moja na nyinyi pia. Sisi ni zote, si ndio? Uchumi inatufinya sisi zote. So tutaungana na Raila at least tukomboe nchi yetu kwa matapeli. Ile mambo 100 walikuwa wanatuambia sijui siku 100, sijui bei ya nini itashuka, saa hizi inaelekea wapi? Mimi nataka tu niwaombe ya kwamba hakuna hata kitu ingine. Dawa ya hii nchi, na munisikize vizuri, kama wewe ni wa Kenya Kwanza, kama wewe ni wa ODM ama wewe ni ya nini, dawa ya hii Kenya ni kusupport Raila Amolo Odinga 100%. Ile siku tutaenda maandamano, na munisikize vizuri, watu kutoka Mount Kenya mjitokeze, twende barabara. Wale watu kutoka Eldoret tunaingia barabara, na tuulize ya kwamba haki ya Mkenya iko wapi katika taifa la Kenya. Na waomba tu hiyo peke yake. Na wacha niwaambie raundi hii, na munisikize vizuri. Kama mnafikiria bado tunacheza, mngojee hiyo siku. Hata nimetaka nimwambie Raila, umechelewa sana. Unangojea nini? Tangaza hii mambo tuende kesho barabara. Leo sijakunywa chai asubuhi bwana. Kuna haja gani tupembelezane? Mimi sijakunywa chai, unaenda kwa duka unaambiwa sijui 200, 200 iko wapi jameni? Sasa Raila ametuchelewesha, na anisikize mzuri. Aite hii kitu tuende kesho wote Kenya mzima. Na kama wanataka kutuua watuue. Nchi hii sio wa dictators bana. Kwani Moi alisimama na akatutisha hiyo miaka 24, si alienda wapi? Si alienda Kabarak? Kwani huyu ambaye amefika juzi hawezi enda Sugoi? Tuko na uchungu sana, na hiyo maneno tutarevisit. Asanteni sana kwa muda wenu, siku nyingine tutasema mengine. Asanteni sana.
Mimi nataka kuomba msamaha kwa sababu, Your Excellency, mimi ni one of your mentees. Mimi umeniweka kwa mpango ya kunionyesha line ya uongozi. Na Your Excellency, huko umeniambia ukikosea hii maneno unawekwa nje ya mentorship. Mimi naomba msamaha, and Your Excellency, mimi ni mmoja wa wale nitasimama na wewe kidete ili tuweze kuendesha hii gurudumu ya Kenya mbele. Ya tatu na ya mwisho, Your Excellency, pale Manyatta tunakungoja sana, na hii Mbeere South itakuwa one of the beneficiaries tukipata ile dam tunaita Dhambana Dam. Ile pati ya juu ya Kiritiri yenye haiwezi saviwa na hii itaweza kusaviwa pamoja. Kwa hivyo ufanye siku ukuje huko ndio watu wajue unajituma kila mahali.
I have never had the salary of a soldier delayed, because the soldiers also are leading us in a war to protect our borders, to protect our country. Why do we despise our medical workers and think that only the physical attack, that in any event, Kenya has not been at any war for the last more than 20 years. We've not been at any war. But, I mean external war. But we are having a Continuous internal war of disease every single day. And the first responders are our medical workers. Why can't we invest, as Dr. Manduku says, meet our commitment under the Abuja Declaration to commit 15% of our national revenue to this medical facility, to this medical health sector? Then the final point I want to make is this. When we even talk about doctors or medical officers, workers, generally, do you know there's nobody in this country who works like those people? And I say this with tremendous respect to what they have done to us. You only get to appreciate what a doctor will do to you when you have an emergency patient. It's in the middle of the night. There is a medical emergency, there's an accident, you appear before a facility. And you can do nothing, even if you have all the money in the world. You can do nothing to save their lives. The only person who will come in to assist is that night nurse, is that intern, that registrar that you will find at the facility.